Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa. Nawaza wapi nkate mzizi ya fitina, mtani hata mashabiki sina, kwenye TV radio kote wamezima,
Mume wangu
hivi wapi nitatoboa?
pole na hongera. Mimi mama, unajua kuimba?
Wangu, unajua kuimba unajiburudisha tu hapa.
Mume wangu unajua.
Sawa, mimi niseme asante na nikushukuru kwa kunipongeza kuwa najua.
Unajua nini mume wangu? Yaani kila siku ndo kwa Mungu lazima mimi nikuombe mume wangu, ni utoboa ufike mbali, jina lako litasikika dunia nzima hii.
Yangu una maajabu wewe na wewe. Yaani tu kwenye kitongoji hapa hawanifahamu.
Maajabu tena.
Kijijini kwetu hawanifahamu. Huko mjini mimi nafikaje? Au jina langu linavukaje?
Ndio mume wangu bwana. Hivi unajua kuwa penye nia pana njia eh? Sasa baby kama nyimbo yako.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri. Unifariji. Mimi niseme asante.
Haya basi mume wangu, endelea kufanya mazoezi yako, uje mimi nikakuandalia chakula huko ndani.
Nashukuru sana wewe.
Nakupenda.
Kwenda pia mpenzi wangu. Nawaza wapi nkate mzizi ya fitina, mtani hata mashabiki sina.
Bado nawaza nini nitatoboa,
Nampenda mpenda msichana mmoko kwa jina ni mtaje. Ah, isaidie fito basi nifunge hapo, shikilia hiyo bwana, utalala nje shauri, utalala nje shauri yako. Na shika huko.
Kama mambo vipi?
Nampenda mzee, vipi tena na begi afu uko hai hai?
Ah, kama nilivyokuambia, mimi si unajua ni mzee wa mishemishe sana. Kwa hiyo kwa nataka nimpeleke shemeji yako wapi?
Nakubali.
Ukweni Morogoro.
Sawa kaka, basi salamu zangu kwa wakwe zako.
Unajua shemeji yako ni mtorosha ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, dunia hii sawa, dunia haipendi kutoa, ila inapenda sisi tujitoe. Kwa hiyo huko unakoenda ndugu yangu, wewe kuwa makini, na ukifika tuma hata SMS njoo kama huyu ndugu yangu kafika salama.
Hamna shida, hamna shida. Sema tu kuna kitu hapa nataka nikuachie kwanza kidogo. Kuna hii funguo hii. Magetoni pale.
Kwa haina shida, basi ukifika wasalimie, na ukifika usisahau kunitumia hata SMS.
Basi poa, hamna noma, hamna shaka. Shem.
Oh.
Basi poa, mimi naondoka.
Haya poa, safari njema.
Haya poa.
bado nawaza nini nitatoboa.
Nawaza wapi nkate mzizi ya fitina, mtani hata mashabiki sina, kwenye radio TV kote wamezima, hivi wapi nitatoboa? Oh, nawaza
Okay, subiri. Kuna kitu bado unashuka kidogo, yani jitahidi upande kidogo. Safi? Okay.
bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa.
Oh, wow. Hii nyimbo umeandika mwenyewe? Wow. Unaishi wapi?
Mimi nakaa Mswahili.
Unakaa Mswahili. Ah! Hii nyimbo kubwa sana. Hii nyimbo nzuri sana. Na nikuhakikishie kwamba hii nyimbo tukitengeneza na ikitoka itasikika mbali sana. Yaani mpaka Wasafi itapigwa, Clouds wataipiga hii nyimbo. Yaani hebu sogea tuisikilize. Tuisikilize kidogo.
Oh na na na,
Moffat on the beats.
oh na na na. Ah, mashahada amenipiga kabari mbele soni, naomba mniombe yote sawa, shindikane sarari, Mungu pasi mbariki atatonge kwenye kazi ya mziki nifike mbali, nijalie moyo mpige konde sawa, najua mziki mchezo wa kamari, pata kosa ila mbele nsonge, na waza wapi kati mziza fitina, Bado mdogo na fosi jina kwenye TV radio kote mezima, hivi wapi nitatoboa? Kipaji cha mziki na chera pesa sina, mtani hata mashabiki sina, tuseme ndo nyota imezima, hivi wapi nitatoboa? Oh, nawaza bado nawaza nini nitatoboa.
Yaani hii ngoma hii nimekwisha kuambia kwamba itafika mbali sana, na nikuhakikishie kwamba tutakusimamia. Tutakusimamia management nzima. Hii ngoma tutaifanyia kazi. Kwa hiyo sasa mimi naomba nikuruhusu uende ili kesho urudi tumalizie. Kuna vitu vya kumalizia hapa ili tuifanyie demo mixing na kila kitu ili sasa hii ngoma ipige. Management nzima tunakusimamia sisi.
Mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Mimi nashukuru sana ila niwatake radhi siku ya leo nimetembea sina chochote kitu.
Wewe ushakuwa msanii wetu, wewe wa kwetu, wewe pesa. Kwa hiyo usijali kabisa mdogo wangu.
Mimi nashukuru.
Ndio.
Sasa mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi nashukuru
Nashukuru.
Kesho mapema eh?
Dada, mimi nashukuru. Sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Basi mimi na kesho.
Asante sana bwana, nashukuru.
Haina shida.
Oh, na na na.
Sasa hao ndio wasanii ambao sisi tunawahitaji. Huyu bro ana balaa. Udogo huyu.
Bado nawaza nini nitatoboa, bado
Shoga yangu.
Niambie.
Kwanza wewe unataka usuke nini?
Nataka nisuke nyote shoga yangu.
Usiwe ndio nywele ndogo shika.
nawaza nini nitatoboa, bado nawaza nini nitatoboa, bado nawaza nini nitatoboa, bado nawaza nini nitatoboa.
Maisha haya kwa staili yenyewe ndo hii. Ana mimi mwenyewe kwanza siwezi.
Hivi wewe kuweza kuolewa na mwanaume kama yule?
Siwezi. Unajua siwezi. Mwanamume mwenyewe kwanza yupo anapita tu anapita.
Hivi wewe kwanza sikiliza nikwambie.
Niambie.
Shoga yetu na yule ana akili.
Kabisa.
Yule mwanaume kakalia mziki shoga yangu, kazi kaza nitoboa natoboa kazi pita na barabarani na nani na maredio. Anatoboa nini?
Anatoboa sikio
Kwa maisha yenyewe ya mtaani ilivyokuwa magumu anatoboa nini?
sana. Mimi nahisi kunakoenda anakota makopo shoga yangu.
Kwa kweli mimi nimechoka.
Tena makopo kabisa anajaza kwenye roba.
Basi nimechoka, nimenawa.
Bado nawaza nini nitatoboa, bado nawaza nini nitatoboa.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Wema, asante mama.
Mama.
Ah, baza huko.
Nzuri.
Karibuni.
Mama, kwanza naomba samahani kwa kilichotokea. Niliondoka nyumbani bila idhini yako, na huyu ni mume wangu ambaye ndiye aliyenitorosha. Huyu ni mjukuu wako.
Ah. Nafurahi sana kuwaona. Lakini nilipata shida sana kuwatafuta. Nilikutafuta kijijini kule sijakupata. Yaani niliumia kama mzazi. Mpaka kutoa amani ya moyo wangu. Nilipata shida sana kukutafuta. Kwa hiyo umerudi nashukuru.
Mama, nikuombe radhi.
Nishawasamehe kama mzazi. Nashukuru nishawasamehe. Karibuni sana. Huyo mjukuu vipi?
Nilikuwa na njaa yake kanyewe mpaka maziwa yamekauka.
Kuna mtu pia kabakisha mdogo wake, kama nikampe anywe. Naona anavyolia. Njaa hizo. Twende. Twende babu.
Naona mume wangu, unajua wewe ni mzazi, hawezi kututupa naye.
Ndio hivyo.
Na dunia kumebadilika sasa hivi. Muda wa kula tujafika nyumbani.
Naona mambo sio mabaya.
Mama, Unafanya nini hivi?
Nimefanya nini?
Hujui hivi mama, nini kinachofanyia mwanangu?
Mtoto naomba usinipande kichwani.
Sitaki unipande kichwani.
Umenisikia? Mimi ni mama yako. Sitaki unipande kichwani.
Mama, nijua mchezo wako umeiacha. Kumbe wewe unaendelea nayo, si ndio?
Stella, mimi kama ningekuwa mbaya, mimba miezi 9 mpaka nikuza mpaka umri huo.
Haijalishi.
Ningeshakuumiza. Kuwa makini na maneno yako. Kuwa makini na maneno yako.
Mama, yaani bora unafanyia watu wengine huko nje, hata mimi mwanao unanifanyia hivyo.
Nikufanyaje mtoto wewe? Usinigeuze watu.
Sasa mama, nisikilize,
Usinizalilishe.
nisikilize mama, huyu mtoto utamla nyama.
Stella.
Mama, ile hapana, hata kama ni mama yangu, hapana, utalipia kwa nini? Kwa mtoto namwacha, naondoka, nikirudi namtaka mwanangu akiwa mzima. Si umenielewa mama?
Stella.
Nimemaliza.
Stella. Kwa maneno yako hayo.
Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa.
Mke wangu,
Abe mume
hivi kwa nini kuniambia kuwa mama yako ni mshirikina?
wangu, nilikuwa najua kila kitu, ila najua mama ile tabia kaiacha.
Ona sasa tumepoteza furaha yetu, mtoto wetu kipenzi chetu. Unajua naumia sana mke wangu. Tena naumia sana.
Mume wangu kusema hivyo nakosea. Kumbuka hata mimi ni mtoto wangu, nimemweka miezi 9 tumboni, isitoshe nimemzaa kwa operation. Nitegemea ndio faraja yangu, wewe ndio kila kitu kwangu, unifariji mimi mkeo. Ila mume wangu, itakuwa sio riziki yetu.
Wewe ni mpumbavu nini? Una akili kweli timamu kweli wewe? Wewe mama yako nitamaliza naye mimi mwenyewe. Labda sio mimi.
Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa. Zapati mfike mbare, imbe mbele sijaribu, niwe brandi kama ndo Tandale, mziki kwangu ndo nasibu, ama nende kwa mganga mpati mpigwe chale, labda
Nani huyo? Sasa huyo Patrick mimi nimeanza kusikia nyimbo zake toka jana.
Acheni masiara bwana. Eti kweli.
Ndio. Na jana mimi siwahi nyimbo redio alafu na
Nyie ukaka kapambana. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Jirani yangu sana namjua. Kapambana sana mpaka afanikiwe. Kweli Mungu hajawahi kumsema.
Hatari.
Nakwambia kapambana mpaka yaani wewe unasikia nyimbo sasa hivi
mrefu na wewe tangia juzi.
Unasikia leo jamani.
Yaani tangu jana usiku mimi nasikia hiyo nyimbo. Mke wake yule pale.
Wewe kweli.
Nyie mtoto ajisikia hadi raha.
Yaani faraja.
Yaani hadi raha, ni raha sana
unajua eh.
Jamani kapambana. Mungu kwa kweli amjalie.
Kavumilia sana, hatimaye sasa hivi katoboa. Unasema nini tena?
Hamna Midomo Na si kwa midomo shoga.
kusema. Hajatoboa na katoboa.
Ngoja niende na biashara baadaye.
Poa.
Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa.
Kama Mungu, nimekuwa nimechoka hatari.
Wewe si ulienda sokoni?
Hebu ngoja sasa kwanza nikae chini nikuhabarishe. Chini kwanza. Nimechoka. Sinienda sokoni sasa mume wangu. Nimepita huko mtaani. Nisiwakute kwa mama kibao, na polisi wapo katikati ya redio wanasikiza mziki. Uliza sasa mziki wa nani? Si ndio wako mume wangu. Tunakaribia kutoboa.
Mwanamke wewe, mimi nakujua. Mimi nakujua kama alama zangu za kiganja hapa. Yaani unajua kabisa ulevi wangu mimi nini, umepita kwa mashoga zako, baada ya kuona umechelewa kwenda sokoni, umekuja kunidanganya.
Haki ya Mungu mume wangu, mimi sikudanganyi. Kweli nakuambia mtaa mzima mziki wa Patrick yule mume wangu.
Niapie.
Haki ya Mungu tena.
Sema masafi ya mtume.
Masifi ya mtume sikudanganyi.
Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa.
Karibu, karibu binti, nini kimekuleta leo?
Mganga, najua unanijua.
Ndio.
Nakuja mara nyingi na mama yangu, ila leo sasa nimekuja na mume wangu. Unamwona mume wangu ni mwimbaji muziki, ila sasa yani nataka atoke dunia nzima imtambue Patrick ni nani.
Ndio.
Hiyo ndio shida yangu kubwa iliyoleta leo.
Unataka mmeo asikike,
Ndio.
ajulikane. Kijana. Ngoja niulize mizimu, ngoja niongee na mizimu. Kijana, hebu taja majina yako matatu. Kijana, unahitaji kuwa maarufu, unahitaji kujulikana. Hapa ndo umefika, hapa ndo kwa kiboko wa matatizo. Mimi ndo yule mganga Chicago Mavulavula. Hapa ondoa hofu, tatizo lako limekwenda kuisha moja kwa moja. Na kuahidi kitu kimoja, kijana, sauti yako itapenya, itapita mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Huko itasikika mpaka Bujumbura, Lubumbashi, mpaka bondeni kwa Madiba, na hapo watakusikia mpaka wana wa Masandawana. Unanisikia? Sasa kijana, ulikuwa unataka tufanyaje? Unataka tupite njia ndefu au tupite njia fupi?
Njia fupi.
Kijana, tambua siku zote chura huwa anapenda sana maji, lakini sio ya moto. Nadhani utakuwa umenielewa, na kwa kwambia hivyo mizimu imekuitikia, mizimu imekukubalia, na ndio maana hata hali ya hewa yenyewe inakuonesha. Sitaki kuongea sana. Binti, nendeni nyumbani, mtarudi.
Ondoke mume wangu.
Wena doga jole na kuja Dar es Salaam, kauliza bibi hapa kuna usalama, kuna dudu moja hiyo ndo linaongoza. Nenda kijana.
Ika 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 kugonga kugonga kugonga.
Oh na na na,
Mofati on the beats.
oh na na na. Ah, maisha hadi amenipiga kabari mbele soni, naomba mniombe yote sawa, shindikane sarari, Mungu pasi mbariki atatonge kwenye kazi ya mziki nifike mbali nijaribu.
Redio na uko unakoenda wapi na wapi?
Sasa wewe unaona ajabu mimi kuwa na redio?
Kwa hiyo hiyo ndo nana chooni.
Nasikiliza ngoma ya mdogo wangu. Nisipomsupport mimi atamsupport nani?
Hivi mume wangu unajisikia kwa unachokiongea?
Ah, wewe naye wewe ushaanza bifu na shemeji yako. Ah, wewe endelea na kazi yako kufua.
Haya, nenda nalo. Lipokonyoke huko lianguke lipasuke utalizika.
Yeah.
Wewe punguza masiala wewe. Wewe. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Majani! Majani!
Bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa, bado nawaza ni lini nitatoboa. Ah, bado nawaza pati nifike mbali, nimbe mbele sijaribu, niwe brandi kama Mnatandale, mziki kwangu ndo nasibu, ama nende kwa mganga pati mpigwe chare, labda tapata majibu, ama nitoe kafara niwe kama wale, ando tena ntaharibu. Nawaza wapi kate mziza fitina, bado ndogo na fosi jina, kwenye TV radio kote mezima, hivi wapi nita
Ndugu zangu, naona umefikia wakati sasa kama ndugu yetu mwaga, kisha tuelekee tukamstiri kwenye makazi yake ya milele.
Shemeji yangu jamani.
Naomba mnyamaze jamani. Shemeji, najua inauma shemeji yangu.
Nani mimi?
Piga moyo konde shemeji. Dada, najua inauma kumpoteza kaka. Naelewa.
Shemeji umeondoka na niacha mwenyewe.
Shemeji, nyamaza shemeji yangu. Najua inauma kumpoteza mama.
Na nani mimi nilikuza.
Nyamazeni, nyamazeni. Sawa. Shemeji, kaza moyo. Kaza moyo shemeji. Tunapitia wakati mgumu sana, ila kazi ya Mungu haina makosa. Nyamazeni. Pole sana. Kaka ametuacha. Sasa unavyotuona tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya kubeba nyumba yake ya milele. Kaza sasa. Jua tunaye tena duniani.
Wa mume wangu sasa nenda wapi?
Shemeji. Shemeji, dada, shemeji, najua mna uchungu sana. Msilie. Kazi ya Mungu haina makosa. Sawa. Kilichobaki saa hizi kila mtu kwa imani yake amwombee dua. Mwenyezi Mungu ampokee na amlaze mahali pema peponi. Sawa? Nyamazeni jamani. Najua inauma. Shemeji, Najua una uchungu, ulimzoea mmeo, leo yuko peke yako. Kaza moyo shemeji. Nani dada? Najua ulimpenda sana kaka yako, ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.